Taarifa ya kazi kubwa iliyofanywa na kile kikosi kabambe chenye uweledi wa hali ya juu, uadilifu wa hali ya juu na kisichotetereka, tukitekeleza maagizo ya viongozi wetu wa juu. Ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2019 majira ya saa 1:45 za asubuhi huko katika eneo la Saiteru na Manga katika barabara itokayo Arusha kwenda Nairobi, askari wetu wenye weledi wa hali ya juu na uadilifu uliotukuka walipata taarifa kwamba kuna madini yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi kinyume na utaratibu. Na taarifa hizo zilionyesha kwamba madini hayo yamepakiwa katika gari namba T 716 AAC, gari la Perfect, basi la Perfect. Baada ya kupata hizo taarifa, tuliweka mtego na kulisimamisha basi hilo na kufanya upekuzi wa kina. Askari wetu wenye weledi wa hali ya juu, wenye utaalamu na madini mbalimbali walifanya huo upekuzi, na baada ya kufanya upekuzi huo walifanikiwa kuyakamata madini hayo. Baada ya kuwasiliana na taasisi zingine, hasa wataalamu wa madini, ilibainika kwamba madini hayo yana uzito wa kilo 31.159 na karati 27.24 yenye thamani ya dola za Kimarekani shilingi 416,577.58. Hii ni sawasawa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 958,490,857. Hii inakaribia karibu bilioni 1. Hizi zikiwa ni fedha za Kitanzania, na yaliyokuwa yamefungwa katika vifuko 74. Madini hayo yamebainika kuwa ni ya aina 8 tofauti tofauti kama ifuatavyo: kuna tanzanite, kuna saffron, kuna spine, kuna ruby, kuna tourmaline, kuna tsavorite na grossular. Katika tuhuma hizi tumefanikiwa mpaka sasa hivi kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wamekiri kwamba walikuwa wanasafirisha madini haya. Wa kwanza ni Bwana Josephat Joseph, huyu ni Mchaga, ana umri wa miaka 41 na alikuwa ni dereva wa hilo basi. Na wa pili ni Bwana Mohamed Hamadi Mdeme. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha chini ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi, nadhani mnamuona hapa, ambaye hajalala mpaka sasa hivi. Tunafanya ufuatiliaji wa kina, tutamtafuta na tutawatafuta watu wote wanaohusika katika tuhuma hizi, na niwahakikishie Watanzania hakuna atakayesalia, iwe ni ndani ya wilaya hii, ndani ya mkoa huu, nje ya mkoa huu, hata kama umeenda nje ya nchi, tutatumia vijana wetu shupavu ambao hawana mipaka. Jeshi halina mipaka na tutashirikiana na majeshi mengine. Niwatake wale wote, narudia, niwatake wale wote wanaojua wanahusika na haya madini wajisalimishe mara moja kwa jeshi la polisi au sehemu yoyote, wajisalimishe mara moja. Tayari hawa tuliokamata wamewataja, tuna patikula zao, tunajua wapi wanapatikana na tunajua wapi wanakwenda. Hawatasalia, aidha wakiwa hai au wakiwa wagonjwa au wakiwa ni vilema au wakiwa wamelazwa, wajisalimishe popote.